Binti, njoo. Unaelekea wapi?
Naenda pale dukani.
Jana nilikuona pale kisimani na ulikuwa unakisogelea kile kisima. Hivi hauna taarifa yoyote kuhusiana na kile kisima kama kina madhara?
Ninayo.
Unazo. Sasa kama unazo, kipi kilichopelekea mpaka wewe ukawa unakifuata kile kisima?
Nilitaka kujua mule kwenye kisima mule ndani kuna nini na kwa nini kikataze kuchotwa.
Pole sana, mimi ndio msaada wako, kwa maana ningechelewa ndani ya sekunde 5 kufika katika yale maeneo, sasa hivi tunaongea mengine.
Mengine?
Ehe, kwa sababu ndani ya kile kisima ungesubutu tu kufika mpaka pale na ukachungulia kilichomo, huenda sasa hivi tayari ungekuwa umeshafika kaburini. Hivyo basi nikusihi usije ukasubutu tena siku nyingine kukisogelea kile kisima. Halafu inavyoonekana wewe ni mgeni maeneo haya, maana wanakijiji wote wa maeneo haya wanatambua madhara pale kwenye kisima, na ndio maana hakuna mtu yoyote anayesubutu kufika katika yale maeneo. Kilichobaki ni kupita njia tu kwenda kufuata huduma yao ya maji katika kisima cha jirani. Lakini wewe umekuwa mkaidi na kiburi na kutaka kujua kilichomo. Binti, wewe ni bado binti mdogo sana, unahitajika na familia yako. Na kusihi kwa mara nyingine, usije ukasubutu siku nyingine kusogelea kile kisima.
Funga funga tuondoke mama, mchawi hana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, wasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi hana huruma mama.
Aliniambia kuwa hakuna mwanakijiji yoyote ambaye anaweza kuchota maji kwenye kisima kile. Mbona na yule naye mwanakijiji anachota maji pale? Au naye ni mgeni kama mimi?
Nikusihi, usije ukasubutu tena siku nyingine kukisogelea kile kisima, Nisikilize kwa makini. Nenda kamwambie yule ndugu yako kwamba huu mji una wenyewe na aache ukaidi. Sawa sawa? Kutaka kuyajua mengi, itakuja kumletea madhara. Mara ya kwanza nilimkanya, nilimkuta kisimani na kisogelea kile kisima. Nikamkuta hapo anasema anaenda dukani kununua unga. Kwa kuwa wewe umepita, nimekuona, nakupa salamu hizi. Mwambie aache kutaka kuyajua mengi katika kijiji hiki.
Aachane na hizo habari, akae mbali na ile eneo. Si unanielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Zifikishe salamu zangu, zifikishe salamu zangu.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Sakina, Sakina, we Sakina!
Funga funga tuondoke mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Mbona nikaona na mawazo? Ni jambo la kumshukuru Mungu haupo mjini, na ungekuwa mjini sasa ushagongwa hivi. Ni vizuri kwetu kijijini hakuna magari. Nini shida?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Yaani nina mawazo tena na mawazo mengi sana. Na mawazo hayo ananipa mdogo wangu. Maana bado anataka kujua au anataka kufahamu kitu kilichoko ndani ya kisima. Na unajuaga kabisa mtu yoyote ambaye anajua kitu ambacho kiko katika kile kisima au anaenda kuchungulia, umauti umpata. Sasa naogopa kumpoteza mdogo wangu.
Pole.
Jana tulivyokuwa pale kisimani, kuna kitu uliongea kuhusu kile kisima kingine. Kuna kitu unafahamu labda?
Hapana, ila mama yangu alishanikataza kuchota maji pale kisimani, maana yeye ni mtu wa kwanza kuona hayo matukio, watu wakiuawa. Hiyo labda uende kwake, uende akakusaidia majibu ya maswali yako, ila kwa mimi sifahamu chochote.
Ah, basi sawa, nashukuru. Ngoja niende nikajiandae, nitakuja ili nipate majibu sahihi kuhusu kile kisima. Haya.
Haya, baadaye.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Dada, dada,
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa
vipi, mbona hivyo? Ulivyotoka kisimani ulienda wapi?
Nirudi tena kisimani dada.
Unasemaje?